MCL Digital.
Mbunge wa jimbo la Handeni Mjini Omari Kigoda amesema kuna utaratibu anadhani umekiukwa katika baadhi ya vyanzo vya mradi wa maji wa HTM baada ya kubaini wapo watumishi wamejiunganishia bomba na kufanya biashara ya kuuza maji ya mamlaka. Akizungumza kwenye ziara yake kukagua vituo vya kukusanya maji vya Sindeni na Bongi na mwenyekiti wa CCM wilaya ya Handeni Athumani Malunda, Kigoda ameshangazwa na kitendo cha watumishi wa mamlaka hiyo kujiunganishia maji na kuyauza kwa wananchi na kutoa maagizo yafuatayo.
Sosi ya maji ya kitaifa. Maana HTM ni mradi wa kitaifa. Najiuliza kama ninaweza nikachomeka chomeka mipira yangu nikachukua maji hapa hapa nikaweka mita hapa hapa, sawa. Ndio maana nakwambia kama ni utaratibu sawa, endelea, lakini kama sio utaratibu badilisha haraka. Kwa hiyo yani embu afuatilia kama ni utaratibu.
Mhandisi Yohana Mgaza, mkurugenzi mtendaji wa mradi wa maji wa kitaifa HTM, amesema awali bomba hizo zilikuwa zikimilikiwa na mamlaka na sio watumishi, na kama yupo mtumishi anamiliki bomba ni kinyume cha utaratibu wa utumishi.
Kwa ni utaratibu wa maeneo ya watumishi ambapo wanahudumia katika maeneo yetu ya matenki pamoja na vituo vya pampu kuwa na bomba ambalo linahudumia maeneo yale. Sasa bomba lile ni la mamlaka, ila kwa kipindi tu fulani ambapo ilitokea mabomba yale walijiandikisha kujimilikisha watumishi waliokuwa maeneo yale, lakini ule ni kinyume na utaratibu. Kwa hivyo swala hili tunaendelea kulifanyia kazi. Mabomba yale ni ya mamlaka na tutaendelea kuyarudisha yawe majina ya mamlaka, na itakuwa inatoa huduma kwa kupitia mamlaka na sio mtumishi binafsi katika eneo husika.
Baada ya majibu hayo ya mkurugenzi wa HTM, mbunge Kigoda amewataka watumishi wa mamlaka hiyo kuzingatia taratibu za kazi yao, kwani kuna wananchi wa Handeni bado wanahitaji sana huduma ya maji.
Maagizo ni kwamba maji yaje kama utaratibu unavyotakiwa, kwa sababu wakitoa huduma zaidi ndio wao wanaingiza hela zaidi. Sasa kidogo bado hakujakaa sawa, lakini tutajua tunafanyaje. Nia na madhumuni ni kwamba sosi iliyobaki ya kutusaidia ni HTM. Kwa hiyo bado kuna vitu vyetu tunaangalia, na ndio maana niko na mwenye ilani yake.
Aidha, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Handeni Athumani Malunda ameongeza kuwa umakini unahitajika kwa watumishi wa mradi huo wa HTM, hasa wanaosimamia vituo vya kusambaza maji, kwani wanafuatiliwa kuona vitendo vyao.
Niombe tu idara hii HTM waongeze kasi, na mimi na wasiwasi huenda tumewaamini wenzetu kwenye maeneo fulani, lakini kukawa na hujuma. Haiwezekani, yani pengine kuna watu wanajaziwa maji pengine, yani nadhani, alafu baadaye baada ya kwenda kwa wananchi wale watu wa kawaida wanauzia wananchi maji.
Mtazamaji, hili ni tenki la Bongi ambalo limejengwa mwaka 1986 lililopo katika kijiji cha Bongi na ndio husambaza maji katika wilaya nzima ya Handeni, ambapo leo tumetembelea kuangalia uzalishaji ukoje kutokana na hali ya mafuriko ambayo yaliharibu mabwawa mengi hapa wilayani Handeni. Kutoka Bongi, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.